Mchambuzi Generator, umemwona Andy Boyeli, Yanga wamemtambulisha, tupe tathmini yako pale, wamepata wamepigwa.
Neno langu la kwanza nadhani litakuwa kumbukumbu mara baada ya mwaka mmoja kuhitimishwa wa Andy Boyeli mkataba wake kuisha pale Yanga, kutenguliwa, kwa sababu kandarasi yake ni ya miaka miwili, lakini sioni hata kidogo kwamba ataweza kuitumikia klabu ya Yanga kwa miaka miwili. Kwa sababu gani? Yule ni striker wa kawaida. Hicho ndicho ninachokizungumza mimi, ni striker wa kawaida. Niliwahi kuzungumza sehemu nikawaambia, ukienda kwa Mbiku utamkuta, ukienda kwa Mtogole utamkuta. Kuna ule wimbo wanasema namshangaa. Sasa yule anayeshangaliwa ana nguvu, lakini huyu hana nguvu. Kwa nini? Katika mechi 20 ambazo Andy Boyeli amecheza, amepata goli 6 peke yake, yani ameshinda goli 6 peke yake. Sasa ukija kuzungumza, kuna mastreka aina tatu. Kuna striker wa kawaida, striker hatari na striker wa hatari zaidi. Sasa mimi mtazamo wangu ukiniuliza, nitakwambia Andy Boyeli ni striker wa kawaida, hayupo katika hatari wala hatari zaidi. Kwa sababu gani? Hatari ni yule ambaye anaweza kafikisha goli 16, 17. Huyu tuwe tukamweka kwenye ile mizani ya hatari. Lakini ukija kwenye ule wastani wa hatari zaidi, utazungumza striker ambaye anakupa 20 plus, yani magoli zaidi ya 20 anayapachika kimiani. Sasa nikutolee mfano, kuna watu wataanza kulalamika, lakini mimi huwa sijali. Huyu alicheza Power Dynamos ya Zambia kule, alimaliza akiwa top scorer kule akifunga goli 16 of course, lakini ligi ya kule ni dhaifu. Ameenda South Africa, Afrika Kusini kule amepata goli 6 peke yake. Sasa kama unataka Young Africans iweze kuchuana na Mamelodi Sundowns, ichuane na Ahly, ichuane na Zamalek, huwezi kutafuta striker kama Andy Boyeli. Manake hapa tuseme Yanga wamepigwa, na wamepigwa kwa sababu gani? Huyu ni mchezaji ambaye klasi yake ni ya kawaida, labda tuseme kama wamechungulia fedha, kwa sababu mchezaji top striker Tanzania, nasema na ardhi na lamba hii hapa, anaenda kuwa mfungaji bora msimu huu ni Jonathan Sowah. Jonathan Sowah ndo lilikuwa chaguo la kwanza la Young Africans, lakini mzigo wa zaidi ya bilioni 1 injinia akaushindwa. Nilizungumza juzi, kwa nini sasa hivi tusimpe maua yake Mo Dewji? Kwa sababu Mo ameonyesha kurejesha heshima ya klabu ya Simba. Zungumza Jonathan Sowah, unazungumza jitu la miraba minne, jitu ambalo hata kwenye choo cha kawaida halipenyi, jitu ambalo ni refu kweli kweli, lakini vile vile ni katili kwa goli. Nikutolee mfano, huyu Jonathan Sowah ukimweka na beki kama Zimbwe, Mohamed Hussein Zimbwe, Zimbwe anapitwa kama beki tu wa kawaida. Jonathan Sowah ni mtu kweli kweli. Kwa akili yangu timamu ya kawaida ambayo inaweza kusema ninachuja kuliko watu wengine wanavyochuja. Najua hapo kutakuwa na watu wengi watapiga bla bla nyingi, wami sijali hizo. Watukane sawa, lakini ukweli ni kwamba Andy Boyeli ni striker wa kawaida. Nampa msimu mmoja tu, msimu mmoja tu ambao atacheza Yanga, msimu unaokuja anatolewa kwa mkopo Singida Black Stars.
Unamuona wapi Jonathan Sowah pamoja na Boya?
Mfungaji bora, yani kabla hujamaliza swali lako, Jonathan Sowah ni mfungaji bora kwa msimu ujao, kwa sababu anaingia pale kwa wekundu wa Msimbazi Simba, anakuta kuna wapishi pale. Mfano mzuri, anaenda katika klabu ambayo ukishuka nyuma kidogo unamkuta Elie Mpanzu katanua pembeni, umeelewa vizuri. Lakini wakati huo huo sasa hivi pale Simba kuna mchezaji katambulishwa hapo jana, Morris. Yule Morris ndugu zanguni ni hatari. Yule ambaye sasa hivi anatajwa ambaye yuko Marekani huko, Kibu Denis. Kibu Denis, mchanganye Kibu Denis, changanya na wachezaji watatu wa Yanga, ndio unampata yule Morris Abrahamu ambaye ametambulishwa jana Simba. Yule bwana mdogo anajua mpira tangu tumboni mwa mama, nami nawaambia hii kweli, nawaahidi kama Simba haitochukua ubingwa msimu huu. Maanake hapa sasa naenda mbali kwa sababu mimi sitaki kuzungumza tu kama wachambuzi wengine wanaficha ficha maneno. Simba inaweka watu. Huyu Andy Boyeli ni mchezaji ambaye mfano mimi ningeamua aicheze na Mungo, sawa, timu ambazo hazina pressure, atoke na Mungo, labda mpeleke wapi huko Ndanda ilishashuka, tumpe nini? Tumpe Ken Gold. Nadhani huko Ken Gold pia walipo drop wangeweza kufit. Lakini kwa Yanga kama kweli ilikuwa inataka wachezaji wazuri wenye quality kubwa, ilikuwa haina haja kumsajili Andy Boyeli, kwa sababu Andy Boyeli class yake ni ya kawaida, namba zake ni za kawaida. Nikwambie tu wewe mtazamaji, striker yoyote anaanza kupimwa kwa idadi ya magoli.
Sasa Jonathan Sowah mwamba amefika dirisha, yani ameingia dirishani. Umeelewa vizuri? Hao mastreka wengine wameingilia kwenye milango. Manake lakini Jonathan Sowah ameingia dirishani. Yani nusu msimu yule mwamba ana goli 13. Sasa angeanza msimu huyu si Meddie Kagere mwingine. Na waahidi huyu Andy Boyle, najua kuna watu hapa sasa hivi wanakasirika, lakini ukweli ni kwamba atacheza Yanga msimu mmoja. Msimu unaokuja Mheshimiwa Mwigulu aandae kumpokea kule Singida Black Stars. Kule ataenda kucheza, atachukua viatu vya Jonathan Sowah kule.
Tunaweza kusema Yanga wamefeli kwenye usajili.
Wamepigwa, sio kufeli. Unajua kuna kufeli na kupigwa. Mpira wa Tanzania ama mpira wa Afrika unaingiliana na siasa. Kwa mfano, unaweza ukasema huyu Andy Boyle pengine labda yeye thamani yake ni milioni 700 za Kitanzania. Lakini kumbe si kweli, ni wa milioni 150. Huo ni mfano tu nimetolea. Au ukasema bwana huyu anatakiwa kwa dola 500, lakini kumbe si kweli, ni dola 100 tu, manake unatoa mzigo, ama dola 100,000 za Kitanzania. Sasa hoja yangu ninakuja kwamba kama Young Africans ilikuwa inahitaji striker kweli kweli, typical striker ambaye unaenda kushindana na Mamelodi ambao hawa tuseme sasa hivi ndio majanti Afrika, unaenda kushindana na Ahly, maana yake unatakiwa kupata striker ambaye yani hata magoli kipa hao, unajua mimi nikwambie ukweli, kuna mchezaji alikuwa anaitwa MK14 hapa, kifaru cha Kinyarwanda, nani asichokijua? Alikuja hapa Meddie Kagere akiwa mbichi akitokea pale Kenya. Magolikipa ukiwauliza, ukiwafanyia interview, wanakwambia mimi sitaki kukaa golini nikimwona Kagere anakuja. Alikuwa na mchezo akikufunga afu anadondoka kama kifafa hivi. Umeelewa vizuri? Yule striker njoo kwa mtu kama huyu ambaye sasa hivi Fiston Mayele alipokuja Young Africans hakuna asiyejua, watu walijua huyu atakuwa ni striker namba 2, second striker pale. Striker namba 1 akiwa Heritier Makambo, mzee wa kuwajaza. Lakini mwisho wa siku tunamuona Fiston Mayele akachukua nafasi ya kuwa namba 1 pale. Alikuwa na uwezo mkubwa huyu Andy Boyle. Kwanza ni mzito, wangempima uzito kwanza. Yule kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Bigi Chacha, yaani sehemu ya kuzunguka raundi 5 yeye anatembea raundi 1. Na hii sio waliangalia ukubwa wa miguu ya Boyle.
Kwa nini tusimpe muda? Kwa nini tumjaji kabla hajaingia uwanjani?
Tumeshatoka huko ndugu zangu, ni waandishi wa habari, tushatoka. Huu sio wakati wa kuwapa mastreka time. Huu ni wakati wa kuchukua mastreka ambao wana achieve. Umeelewa vizuri? Yaani unachukua striker sio kwa majaribio. Klabu za Simba na Yanga zilipofika sasa hivi si kuchukua wachezaji wa majaribio. Wachezaji wa majaribio walishalifikisha taifa sehemu. Sasa hivi natakiwa unatoka. Kwa mfano niwaambie tu jamani, kuna mchezaji anaitwa Faisal Salum Feitoto ambaye sasa hivi ukiangalia Simba walali, Yanga walali. Sasa huyu mchezaji akitua pale Simba, na taarifa za chini kabisa Simba wameshamalizana naye bila kujua na kandarasi au namna gani, lakini Simba washasinya kandarasi na Faisal. Lakini huyu Andy Boyle ni mzito, ndio maana nimempa mwaka huu mmoja.
Ikiwa hali itamkubali ya Tanzania katika kufanya vizuri.
Haiwezi kumkubali. Yaani haiwezi kumkubali kwa sababu mimi naujua mpira. Yaani mimi ninachokizungumza hapa nipo serious jamani. Andy Boyle ni striker wa kawaida. Angalia, hebu nikuulize swali. Kati ya ligi ya Afrika Kusini, South Africa, na ligi ya kule Zambia, ipi ligi ngumu? Maanake kwa haraka haraka utasema South Africa ni ligi ngumu. Kwa nini? Kwa sababu ina timu ambazo zinafanya vizuri. For instance, tuzungumzie Orlando Pirates, Kaizer Chiefs, Mamelodi Sundowns. Kuna ile Stellenbosch ambayo yenyewe haifanyi vizuri sana, lakini ukija pale Zambia, Power Dynamos, Siki na Nkane, ile Red Devil, yani bado hizi klasi zao ni za kawaida. Lakini ukija ukiitazama ligi ya South Africa ina wachezaji wakubwa. Sasa Andy Boyle amefeli kule, wastani wa magoli 6, unamleta huku wa nini? Huko watu wana Jonathan Sowah.